So guys, wananchi wamechoka.
Patriots, comrades, revolutionaries, Gen Zs, and millennials.
Siku 7 zilizopangwa kwenye maandamano leo rasmi Jumanne inaanza.
Good morning. I'm thrilled by the revolutionary energy on Kenyan streets and villages. Ruto has failed spectacularly in 2 years. He keeps complaining about the money that Uhuru Kenyatta stole, but we elected him.
Nyinyi mnajua budget.
Wananchi nao vile vile bado wanakumbuka sana wazi wazi zile ahadi ambazo zilipeanwa na rais ama zile ahadi zilizopeanwa na serikali ya Kenya Kwanza. Na hivyo basi walikuwa na mitazamio mikubwa sana ya kwamba maisha yao yatageuka endapo yule rais waliompigia kura ataingia kwenye uongozi kulingana na zile ahadi zilizokuweko. Alifikia wakati ambaye pia yeye rais huyo mmoja ambaye alikuwa anakashifu ule mswada uliokuwa wakati ule rais mwenye alikuwa kwenye uongozi Uhuru Kenyatta aliokuwa ameweka, of which sahi ule mswada ambao umewekwa karibuni uwekwe sahihi na rais umekuwa mbaya ama mbovu zaidi hata kuliko afadhali ule uliokuwa wa Uhuru. Na hapo basi wananchi wamesababishia ama wameona pia hicho ni kigezo moja tosha ya kufanya maandamano ili kumtoa rais madarakani.
Nyinyi mnajua budget imesomwa juzi. Hiyo budget inataka kuongeza bei ya maji, sijui iongeze bei ya mkate, sijui iongeze bei ya unga, sijui iongeze bei ya nduthi. Sisi tunataka kuambia hiyo budget haiwezi kupita kwa bunge, na ikipita kwa bunge miezi 3 baadaye tutaibadilisha iwe ni budget ya mwananchi wa kawaida.
Sisi kama Kenya Kwanza, sisi kama UDA, kitu ya kwanza tutafanya ni supplementary budget ambayo itapeleka maisha ya Wakenya, bei ya bidhaa ikuwe chini.
Vijana wamefikia mahali sasa wametoa mifano ama wametoa mfano wa kueleweka. Yani nataka kuelezea hapa ya kwamba kulingana na vile vijana wa Gen Z walivyosema ni ya kwamba yani ni kama ama mfano mwanamme umetongoza mwanamke na ukamwambia mwanamke ya kwamba na kuoa kwa sababu nataka unizalie, alafu umeoa yule mke baada ya miaka 2 bado hujajaliwa ama yule mwanamke hajajaliwa kupata mtoto, of which wana ama hawa vijana wa Gen Z wanasema endapo ikitokea hivyo, na kwa sababu wewe ulioa ili yule bibi azae mtoto ama apate mtoto, na umeona kwamba hakuna mtoto anayekuja, utakuwa huna budi isipokuwa kumdivorce yule mke ili utafute mke mwingine ambaye atakupa maendeleo ama atakupa mtoto. Hivyo hivyo basi wamelinganisha mfano huo na Rais Uhuru Kenyatta, wanasema kwamba walimuoa akitarajia ya kwamba atawazalia, lakini mpaka leo hajaweza kuwazalia, so hawana budi kumdivorce ili kutafuta mke mwingine ambaye atawazalia.
Kuja akatupee kila kitu yake, tukasema huyu bibi anaweza tuzalia,
Anaweza tuzalia.
tukampe, tukasema si ndo bibi yetu, pe yeye, si ndio? Pe yeye. Miaka ni 2, mtoto hajazaliwa, utazaisha ama utaabort? Utaabort. Miaka 2 mtoto hajazaliwa, utaabort.
Na anafaa azaliwe na miezi 9.
Sasa kenye tunasema in short ni ati hiyo finance bill ishukishwe. Zakayo amepanda juu sana, ashuke. So as from here tuko kwake. As from here tumeweka finance bill X. Hashtag finance bill tumekataa. So juu wako huku juu, juu wako huku juu, si tushaenda.
Mwisho utaniruhusu ni kuonyeshe video ambayo inaonyesha polisi wamekubaliana na wananchi ama baadhi ya polisi ambao wengine sura zao hawataki kuzionyesha, wamekubaliana na wananchi wa Gen Z kulingana na yale maandamano ambayo yanaendelea na kuhakikishia ya kwamba watapata usalama wao leo. Kwa hivyo wajitokeze kwa wingi, waandamane bila fujo, bora wasipigane na wasivunje maduka, waandamane kwa amani. Ikifika ama endapo itafika saa 12 jioni, basi wajirudishe nyumbani kwa sababu hali itakuwa salama salmini mtaani.
Hakuna watu wazuri kama karao, ona. Hakuna watu wazuri kama nao hapa. Twaishi nao. Ni haki yetu sisi kama vijana kuninio. Tunataka amani. Nchi ya Kenya hatutaki mgongano. Tuko nao hapa. Niko na mamangu yule pale, niko na mzee wangu, niko na jirani yangu, eh? Hao pia wana nini, wanatupenda, kwa hiyo tunawapenda.
Patriots, comrades, revolutionaries, Gen Zs, and millennials. Good morning. I'm thrilled by the revolutionary energy on Kenyan streets and villages. Ruto has failed spectacularly in 2 years. He keeps complaining about the money that Uhuru Kenyatta stole, but we elected him to bring Uhuru Kenyatta to account and bring back the money so that the public debt and infrastructure and development can happen. He has brought a bill, Finance Bill 2024, which was drafted in Washington, D.C. by the IMF and the World Bank. It's become a poodle, a stooge, a slave of the Western imperialists. We are sovereign. Gen Zs and the millennials have decided to take back our country. We say bravo, occupy everywhere. Zakayo must come down from his perch. We are going back to elections. Kenyans will choose whoever they want. A person with integrity, with capacity and ability and acumen to restore sanity, to bring services to the people, to deliver what it is that Kenyans have been lacking for 60 years. We've never had independence. This is going to be the first one. Freedom is coming. Viva!
So it is what it is guys, this is KG Chipande amekuletea taarifa ya habari leo tarehe 20, na uhakikisha kwamba unaisambaza kwa mwingine ili tuweze kuhakikisha kila mtu anapata ujumbe wenye madini. Please make sure you subscribe, like and share the video.